Kuna malezi ya aina nne ni haramu, yamekatazwa na hayafai kwa Mwenyezi Mungu, hayafai hata kiserikali pia hayafai. Epuka malezi ya aina nne. Malezi ya mwanzo, malezi ya kimabavu, ukali uliopitiliza kwa watoto wadogo. Ukali hautakiwi muda wote. Kuna watoto wengi hawana mapenzi na baba zao, ukali uliopitiliza. Siku miongoni mwa siku alikuwepo mama mmoja akifanyiwa counseling, akasema mama yule, mimi bwana ustadhi, mimi simpendi babangu, ni mtu mzima, na hata akifa leo hauli, ambia sio kulia, hata kwenda kuzika wallahi siendi, na mimi ni Muislamu. Haya, imetokeaje sasa? Akasema nilivyokuwa mdogo, umri huu miaka 4 mpaka 13, babangu alinipa athari kubwa sana, na leo nimekuwa nayo. Kwanza, kosa la mwanzo, alivunja maneno ya Mtume Muhammad kwamba Mtume amesema pia mke wako usimkanye mbele za watu, usimpige usoni. Huyu baba huyu alikuwa akimpiga mama mbele ya uso wangu, akatoa machozi ya mama. Unajua mwanamke katika watu wanaolia duniani, wanasema watu wanaolia duniani, mwanamke analia zaidi kuliko watu wote, na analia kwa muda mrefu. Mwanamke analia kuanzia Januari mpaka Januari. Wanawake wanalia sana, na wanasema chozi la mwanamke linaotoka kwa sababu ya huzuni, kwa sababu ya masikitiko, kwa sababu ya visa vyako wewe, huwa linashuka na matirioni ya laana. Ndio maana wanaume wengi huwa hawafanikiwi, wana madeni, wana mikopo, wana makesi, wanasindikizwa na machozi ya wake zao. Mwanamke mara nyingi analia ndani kwa ndani, lakini lengo la kulia kwake ndani kwa ndani, anaogopa kuonesha machozi yake ili watoto wasione. Anayetambua machozi ya mama ni mtoto mchanga anayenyonya. Watu wa saikolojia wanasema mama ambaye ana uchungu muda mrefu, basi unakuta analia ndani kwa ndani. Sasa yale manyozi yale yakimwagika, mtoto anakataa kunyonya kwa sababu na manyozi yanakutokea machungu. Huyu mama anaungulika ndani kwa ndani kwa muda mrefu sana. Na wanawake wanalia sana. Kuna wanawake wanalia kwa sababu ya kubakwa. Kila akiona wanaume utamkuta analia mwanamke. Kuna baadhi ya wanawake wanalia kwa usaliti mkubwa na vituko vyako wewe, wanamwaga machozi wanawake hao. Sasa ikiwa too much mwanamke analia nje, ukiona mwanamke amedondosha machozi nje, basi tambua yule mke wako amelia muda mrefu sana. Machozi yako ya aina tatu. Kuna machozi ya furaha. Mtu akifurahia jambo anatoa machozi. Weye kaka, weye kama utamtoa mke wako machozi ya furaha, usione hayana maana, basi tone la chozi la mke wako hili linashuka na matirioni ya baraka, kwa sababu matone mawili kayanunua Allah. Usiyanunue wewe, yatakugharimu maisha yako. Tone la damu linaotoka kwa ajili ya Allah, hii ni mali ya Allah. Tone la chozi linaotoka kwa ajili ya Allah. Sasa we binadamu umtoe mtu damu, tena mke wako, umtoe mtu tone la chozi kwa masikitiko, lazima ujihalalishie baadhi ya laana nyingi sana. Kwa hiyo ukimwona binti wa watu analia nje, ujue ndani amelia muda mrefu. Na pale mwanamke atakapodondosha machozi, watoto wakiyaona yale machozi yake yale, huzuni zinatoka kwa watoto zinahamia kwa, zinatoka kwa mama zinahamia kwa watoto. Hawa watoto hawawezi kumpenda baba. Sasa huyu mama anasema baba yetu sisi alikuwa hana subira, anamdharau mama, anampiga mbele yetu, akatupa huzuni kubwa. Isitoshe mzee huyu mpaka akawa anampiga mama, anamwambia hivi, hata huyu mtoto huyu sio mtoto wangu, huyu umenibambikia. Anampiga mama, kisha na mimi ananipiga, kisha anasema siku moja atakuja kuniua. Niliishi kwa hofu, na akaweka msimamo huo kwamba lazima mimi nife nisipewe chakula nyumbani. Kila saa anamuuliza mama, umempa chakula? Anasema hata sijampa. Kisha mama analia. Malezi hayo ya kimabavu, ya kijambazi, yasiokuwa ya Kiislamu. Mwisho kabisa, nyumbani kwetu tulikuwa tukifuga mbwa.
Mama ni mama hata kama hana maana. Basi mama yule akawa ananiwekea chakula kwenye sahani ya mbwa, kisha ananiambia, mwanangu Fatima, jitahidi ukale na mbwa asije akamaliza, kwa sababu baba hataki kuniona mimi nikipewa chakula, na kati mimi ni damu yake kabisa. Kisha akija usiku, kala wapi? Hata sijui kala wapi, pengine kala kwa jirani. Asema wallahi mimi nakula na mbwa, nakula na mbwa. Huyu mtoto kama huyu hawezi kumpenda baba. Mimi nilishawahi kukutana na bwana mmoja, alipata kesi mbaya sana. Nikamwambia wacha serikali ikushughulikie tu. Mtoto wake alidokoa. Watoto wanakuwa na tabia na tutazitaja. Alafu yeye amesoma mpaka marhala thanawi, ni ustadhi, wallahi ninavyosema ni ustadhi. Akamtandika mtoto wake, akaona haitoshi, kwa nini mimi babako ni mtu wa dini unaniaibisha? Mtoto mwenyewe miaka 7. Akampiga sana, haitoshi akamchoma moto mikono yake. Mtoto anakwenda shuleni ana vidonda. Mwalimu asiokuwa Muislamu anamwambia, we vipi, umefanya nini? Mtoto hataki kusema, ambia utasema. Akasema baba kanichoma moto. Alikuja kukamatwa. We ustadhi gani sasa? Watu wasome nini ikiwa huna rehema hata kwa watoto wako? Mtoto mdogo unamchoma moto, na hata dini haijakuambia umchome mtu moto, sio mtu, hata nyoka. Adhabu ya moto ni adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtoto umemzaa mwenyewe, malezi ya kimabavu, malezi ya ukatili. Dini haitaki vitu kama hivi. Sasa huyu akifanyiwa vitendo hivi vibaya kuanzia miaka 4 mpaka 13, baadaye unamkuta anakuwa na roho mbaya, anakuwa ni mnyama, kwa sababu amepata athari tokea udogo. Atarbia, malezi. Usione hao wanawachuoni waliopita wamepata malezi bora, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallama amesifika kwa jambo kubwa, wa innaka la ala khuluqin adhim. Bwana Mtume alikuwa na tabia nzuri. Mimi na wewe leo kuna baadhi ya watu unamuona ni Hasanuddin, mzuri wa dini, mawaidha anajua, dini amesoma, sala tano zote, lakini sayyiatul khulq, tabia zake chafu. Mara nyingine hata familia yake hawamudu baba huyo, lakini ni khamsu salawati, ni khamsu salawati. Mwingine utamkuta sayyiatud dini, hana dini, hasali, hafungi, lakini ni husnul khulq, ana tabia nzuri. Sasa wote hawa ni wrong. Atakiwa mtu awe mzuri wa dini na awe mzuri wa tabia, na haya yanaenda yote kwa pamoja. Haya malezi ya kimabavu. Lakini malezi mengine, wazee wengine kuna baadhi ya mambo wanayoyafanya kuwaaibisha watoto wao bila kujali zile hisia zao. Hili nalo ni kosa. Watoto katika umri huu, cheza sana na zile hisia zao. Mfano, zamani alikuwepo mwingine alikuwa hampendi baba yake. Anasema alipokuwa mdogo alikuwa na matatizo ya kukojoa kitandani, na watoto wengi haya yanawapitia. Niulize mimi hivi sasa nashughulika na tiba hizi za asili, wallahi nawatibia watoto wadogo wanakojoa mpaka watoto wazima. Kuna watu wameoa wanakojoa kitandani. Haya pia ni maradhi, wanatumia Pampers. Lazima mara nyingine ukae karibu na madaktari, vipi, mbona ili halikomi? Basi sema mtoto huyu alikuwa anakojoa, baba alikuwa anampiga vibaya sana, na wengi tumefanya hivi. Kisha anamuuliza, kwa nini wewe unakojoa, mbona wadogo zako hawakojoi? Ambia baba, mimi sijui, msaidie mtoto mdogo huyu. Baba hakuelewa. Na mtoto ule muda ukifika anajichunga, lakini lazima akojoe kwa sababu ni maradhi, na lazima atandikwe kisawasawa, kipigo cha mtu mzima, mitama, mpaka mama analia, tamuumiza mtoto. Baadaye mzazi huyu, malezi mabaya haya, akawaambia wale watoto wengine, huyu mhameni chumba, msilale naye, alale peke yake. Na hilo godoro anaokojoa sitaki kumuona mtu akalianike, libaki humu humu ndani likiwa linatoa harufu, na milango mfunge na madirisha. Alafu usiku mtoto mdogo anaingia chumba kizito, hajali hata afya yake, kamzaa mwenyewe, kamzaa mwenyewe. Mtoto anaingia harufu kali, analala humo humo. Akasoma mpaka akafika darasa la 3 la 5 shuleni.
Matatizo ya kuwaasili hisia za watoto. Mtoto akiwa shuleni kule kwenye mistari, baba akalibeba godoro lile kichwani, akaenda nalo mpaka shuleni pale, watu wote wakilitizama wanafunga harufu. He, vipi? Ambia mwalimu, samahani sana, mimi namtaka mwenye godoro hili apite mbele. Mwenye godoro hili mwenyewe anajijua, apite mbele. Yule mtoto akapita kwa unyonge mkubwa sana. Baba akasema, mmeona jitu zima hili hapa ndo linapolala, linakojoa jitu zima, hebu mzomeni kidogo. Shule mtoto ikamzomea, akajisikia vibaya, dunia imemcheka, shule imemcheka. Haya matatizo ya kuathiri watoto bila kujali hisia zao ni matatizo. Unajua kesho atakuwa nani huyu? Mfano kama mimi leo nimealikwa muhadhara, pengine mzazi wangu angenifanyia kitu kama hicho, wengine pengine wangekuwa wananicheka, msimuone ni mjanja, alikuwa kikojozi, aliletwa mpaka shule. Fikiria mbele, uwe na malezi mazuri, usiwaathiri watoto. Haya ni mpaka kuna baadhi ya wazazi wengine single mother, hajali hisia za mtoto. Unamkuta kisa kashaachwa na mume, anaingiza mume ndani, analala na mtoto wake, na mtoto anaona, na akihoji anapigwa, babako analeta nini hapa? Haya yote ni malezi mabaya sana kwa watoto. Uislamu hautaki malezi ya namna hii. Tutaje kwa haraka haraka mambo 10, ambayo mambo 10 haya ukiyafanya mtoto wako atakuwa na furaha daima. Na yote haya yana athari, yana ahadith, lakini tukianza kuingia huku na huku tutapata machache. Wacha twende hivyo hivyo kirama ili tupate kuyapata. Malezi ya mwanzo, ili leo ukirudi kule nyumbani, kwanza tumekubaliana mlezi wa mtoto ni baba. Tusiwaachie kina mama. Mkeo hawezi kumleta mwanaume wa sawasawa. Kaa naye mtoto wako, mpe muda, umezaa mwenyewe. Kaa na mtoto wako, mwelimishe. Angalia Mtume sallallahu alayhi wasallam siku za kuondoka karibia karibia ulimwenguni, alikuwa na siri yake, alimtafuta Fatima Zahra akamnong'oneza peke yake, hata wake zake hajawapa, kuwasogeza karibu watoto wake namna kama hii. Angalia Mtume alipokufa, mwanawe ambaye alizaliwa kule Madina, Mtume alilia kweli kweli, kwa sababu ana mapenzi na watoto. Lazima uwabebe watoto, ndugu yangu Muislamu, kwa siku na ubize wa mambo, mbebe mtoto mara mbili at least, alafu mkumbatie kwa muda, usimwachie mtoto. Una asilimia nyingi wewe za malezi, ataathirika huyu kukosa suhuba ya baba mtoto. Kuna baadhi ya watoto hata hajazoea kuita baba, so baba hana muda naye kabisa, hana muda naye. Malezi ya mwanzo ili umlee awe na furaha, wanasema jambo la mwanzo kabisa, jitahidi kusoma hisia za mtoto wako. Watoto mara nyingine wanaumizwa, watoto mara nyingine wanahuzunika, watoto mara nyingine wanalia. Basi muulize mtoto wako, una nini baba leo? Umepatwa na kitu gani? Haya yanahitaji muda haya. Pengine katoka huko maskini ya Mungu, baadhi ya madrasa ambazo zinafeli, kafanyiwa vitendo vichafu mtoto, kwa sababu huna muda naye, huwezi ukajua wewe. Mweke chini, soma hisia zake. Ukijua kwenda na hisia za mtoto, huyu mtoto atakuwa ana furaha maishani milele na milele. Jambo la pili ambalo ni muhimu sana kwa mtoto, wanasema usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Najua kila mmoja anatamani mtoto wake awe shekhe, awe ustadhi, awe msomi. Ukimuoverdose unamharibu. Ndio maana utakuta wale wasomi wa dini watoto wao hawataki dini, wanakuwa sugu. Jamani, kweli si kweli? Okay, yule mtoto wa ustadhi fulani hata ukubali. Mtume sallallahu alayhi mwenyewe asema murubna akum li sab'in, hao watoto wakianza kufika miaka 7 anza kumpa amri kidogo ya kuswali. Hapo bakora kwa mtoto bado hamna hapo, lakini utamkuta mtoto ana miaka 3, miaka 4, anatiwa bakora, anashindishwa na somo, lazima utaikamilisha hii somo, ole wako ule. Haya ni makosa.
Mtoto anacharazwa chini ya miaka 7, kisa akiwa aswali swala zote 5. Mtume anasema kuanzia miaka 7, wa kwanza wa pili sali naye, nenda naye. Ikifika miaka 7 muamrishe, nenda ukasali, nenda ukasali, usimpige. Wadhribuhum bi'ashr. Ikianza kufika miaka 10 anza kumtia kidogo bakora. Kwa sababu nyumba ambayo ina bakora, kwa sababu ya kuadabisha watoto wakipuuza amri za Mwenyezi Mungu, hii nyumba inarehemewa sana. Mtume anasema miaka 10 hii. Kwa hiyo mtoto wako usimpe sheria nyingi kuliko umri wake. Ukuta mtoto unampa mambo mengi, hana hata kurelax. Ndio kasharudi sasa hivi shule, unaambia nenda kajisomee. Baba nishasoma tayari. Aya, nenda kafue nguo za shule. Nishafua tayari. Aya, nenda kalale. Baba nishalala tayari. Hana hata muda wa kurelax. Mwisho kabisa unamharibu mtoto, anaishi kama mfungwa, anaogopa hasa. Hilo ni jambo la pili. Wanasema jambo la tatu kwa mtoto. Jambo la tatu kwa mtoto, mtoto wako mpe uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto, kuna vitu vinaongezeka kichwani. Maisha na magumu, lakini ukiwa una uwezo mnunulie mpaka vitu vya kucheza. Usimzuilie mtoto wako kucheza, japokuwa unafuatilia anacheza michezo gani. Waweza ukamkuta mtoto amepita sebuleni, mmetandika vitambaa vizuri, akaanza kuviaragua. Kwa hakika anaongeza kazi, lakini kwa sababu havina madhara usimzuie. Akiwa anachezea vitu ambavyo havitomuumiza, havitotupa sisi hasara, basi usimkataze, mwachie acheze. Lakini kuna watoto akigusa tu ulimo tu, acha acha acha, ondoka ondoka ondoka. Akigusa hii TV, ondoka, nakwambia. Hana michezo mtoto huyu. Mpe mtoto wako uhuru wa kucheza. Michezo kwa mtoto ni afya yake, utamharibu mtoto wako. Hili ni jambo la nne ambalo ni jambo muhimu sana. Wanasema jambo la tano, la nne, wanasema jambo la nne pia mpe uhuru wa kuonesha talanta yake, malakatu. Mpe fursa ya kuonesha kipaji chake mtoto wako. Hakuna aliozaliwa mbumbumbu tu hajui kitu. Mpe hiyo fursa hiyo. Mtizame mtoto wako, akiwaona watu gani anakuwa ana furaha. Utakuta kuna baadhi ya watoto wakiwaona baadhi ya mashekhe fulani anawaiga. Msikilize mtoto wako, muendeleze, anaweza akaja kuwa mtu mkubwa baadaye. Mimi zamani za kale, mimi fundi magari, nimepumzika siku hizi hizi tu, dunia ina kizunguzungu, lakini hasa talenti yangu na shehe wakati anajua, na kama sikosei nishawahi kumtengenezea gari yake. Mimi tokea nilivyokuwa mdogo napenda magari ya ajabu, na nilikuwa namsumbua mama yangu, yaani nikiona gari imepita daladala nalilia, naambia lile nalitaka, ambia baba la watu lile. Siku hizo mama wa watu wakaja, kanga yake imevimba, watu waambia umebeba nini? Katoka mbali, maskini kaona gari njiani, watoto wanaendesha, kalinunua ili aje kuniridhisha mimi. Angalia mapenzi haya. Basi nilifurahi kweli kweli, lile jambo lilinikaa kichwani mpaka Ilala hii nilikuwa fundi mahiri kweli kweli. Hata hivi sasa sifanyi ufundi, lakini niko na gari zaidi ya moja na watu wanajua mzuka wangu magari. Ni jambo langu tokea zamani, nalipenda sana. Kwa hiyo mtoto wako mtizame talanta yake ni nini, akiwaona watu gani. Lakini wewe unamuona mtoto wako mara anapiga adhana, hey, toka nenda shule, acha hayo mambo yako ya adhana adhana. Pengine huyu atakuja kuwa kari mkubwa baadaye. Mtizame anapenda nini huyu mtoto, mpe fursa ya kuonesha kipaji chake. Na haya ni malezi bora sana kwa watoto. Mpe michezo mtoto. Sheikh anasema jambo la nne. Wanasema jambo la tano kwa mtoto wanaita check in. Ingia undani wa maisha yake mtoto. Mfuatilie mtoto wako, simwache hivi hivi tu. Au kabla ya hilo, ili tulifanye la mwisho, jambo la tano wanasema fuatilia chakula cha mtoto na usingizi wake. Ni baba huyu, sio mama jamanini, baba. Chakula na usingizi kwa mtoto ni tiba. Hata kama tumeshawapa uhuru wa kucheza, Sio kwamba ndo atizame TV mpaka saa 4 za usiku. Angalia huu muda mtoto hivi sasa wakalale. Fuatilia hili jambo hili, usimwachie kila kitu mfanya kazi tu. Watoto washakula, mara nyingine watoto wanakula vyakula si sahihi, wanakuwa na utapia mlo. Wanasema inna fi'la raddu fi'l. Hata ikiwa jambo la hospitalini, wanasema mtoto anaumwa, kamchukue mwenyewe mtoto wako. Ndio maana nikasema utoe muda muhimu. Hivi sasa nipo kazini, lakini mtoto wangu anaumwa. Nao madereva wengi, usimwambie mke wangu, mwambie fulani mpeleke mtoto kliniki. Si unaona hata ukienda leo mambo ya hospitalini, mke wako akiwa mjamzito mwanzo wa mimba asema umuite na baba yake, lakini mke anasema baba watoto ni kiburi, hawezi kufika hapa hata iweje. Sasa huyu mtoto baadaye akishakuwa mtu mzima, baadaye si wewe haumtunzi, itafikia hatua na wewe utaumwa mtu mzima. Baada aje ya kukupeleka hospitalini, atatoa tu dereva mpeleke mzee anaumwa, so wewe pia hukumshughulikia alipokuwa mdogo. Naona adhana, naomba nikamilishe baadhi ya maudhui. Jambo jingine, fuatilia michezo ya mtoto ile. Fuatilia michezo ya mtoto.
Adhaa dakika 5.
Tuadhini kwanza, sio?
Bado.
Haya, hizi dakika 5 zinatosha kumaliza mambo. Mtoto wako pia fuatilia michezo yake ikoje. Muulize kuhusiana na marafiki zake kule shule. Muulize kati ya yeye na mwalimu wake wanaishi vipi. Akienda madrasa, mfuatilie ana uhusiano gani mzuri na mwalimu wake, mambo gani anamuudhi kuhusiana na mwalimu wake. Kaa naye mtoto wako, kaa naye binti yako, pia muulize. Usione haya, usisubiri ukafundishiwe na mwalimu. Muulize mtoto wako anajua nini kuhusiana na maambukizi ya ukimwi, anajua nini kuhusiana na mambo haya ya uasherati. Hiki ndio kipindi cha kukaa na mtoto hiki na kumkanya na kumuona. Mfuatilie sana mtoto wako, muulize majina ya marafiki zake, usimwachie hivi hivi tu. Utamkuta mtoto umemwachia dada yako ni shangazi yake, kumbe kila siku anampiga mtoto. Watoto hawajui kujieleza. Cheza na hisia zake, mfuatilie mtoto wako. Mara nyingine sema na mambo mengi, lakini mwanangu niachieni mimi mwenyewe. Ni kitu muhimu sana. Mambo ambayo yatapasa bakora kwa mtoto, mambo manne, tufidie dakika 5. Mambo manne haya bakora kwa mtoto inahitajika. Sio kila pahala bakora tu, pahala pengine ni kumwachia mtoto. Wanasema jambo la mwanzo, mtoto wako akiwa ana tabia ya kukasirika kivitendo, kwa action. Utakuta kuna baadhi ya watoto anakasirika, anatoa macho kama mtu mzima, na haziishi zile hasira zake mpaka ajipige ukutani au abebe simu atupe. Na kwa sababu wazazi hawajui malezi, hasa kina mama, humsifa sasa ana hasira huyu kama baba yake vile hasira zake. Wanasema wanachuoni, huyu atakiwa atiwe bakora mapema sana, kwa sababu kama nilivyosema, kuna baadhi ya watu wana tabia fulani ukubwani, asili yake udogoni. Kwa sababu huyu mtoto baadaye akiwa na hasira hizi, hata akiwa mtu mkubwa ndio yule yule anayekasirika kwa vitendo. Nyie hamjawahi kuona au hamjawahi kusikia Mwanza mtu kakasirika, kahamaki juu ya mke wake, kampiga shaba, kamuua mke wake. Asili yake ni udogoni. Hamjawahi kuona watu kwa dada dakika mbili tu wanapigana ngumi, anakasirika kivitendo. Lakini angefundishwa, mwanangu, hasira hizi ziache, kuwa na subira, hili halifai na kuna zaidi yako yuko baba, basi huyo angeingia katika kundi walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Mwambie mwanangu, laisa shadidu bisur'a. Lakini kuna vitoto kidogo tu tayari kashafura, ashatupa chakula. Siku moja niliona kipindi kimoja, mama mmoja alikuwa akimlisha mwanae keki, akakosea akamlisha pembeni. Mtoto alibeba ile keki akatupa chini, mtoto mdogo, alafu watu wanacheka. Mimi nilikuwa naye kijana wangu anaitwa Sudaisi, alikuwa na tabia mdogo, miaka miwili mitatu, kidogo tu kashatupa kitu, kashatupa simu, nikawa namfinya mfinya, ikawa akikasirika anaangalia baba hayupo, akiona yupo basi unakuta ananyamaza tu mpaka ile ugonjwa ukapona kabisa. Hili si la kumwachia mtoto. Jambo la pili ambalo hutakiwi umwachie hata kwa bahati mbaya, tabia ya uongo kwa mtoto. Mwambie mtoto wako, hii nyumba kusema uongo ni marufuku kwa njia yoyote. Hii haisemwi uongo. Ajua akisema uongo ni balaa kubwa.
Lakini wewe mzazi, kwa sababu ulikosa tarbia, wewe ndio unamfundisha mwanao uongo. Unamkuta mtoto kakosea, alafu unakuja juu, niambie mwanangu, umempiga mwenzio hujampiga? Mpromise. Ukiniambia ukweli, Mtume asema inna sidqa yunji, mwanangu nitakuacha, nitakusamehe. Ukinidanganya, fa innal kadhiba yuhlik, sikuachi, nitakupiga. Unakuta mtoto ana sacrifice, anakuambia ukweli. Ni kweli baba niliiba ile nyama, ni kweli nilimpiga, kisha kuambia ukweli, alafu wewe unamuongezea mara mbili. Huyu baadaye ataona ukweli hausaidii, lazima atakuwa muongo. Na kuna vitoto viongo, analia mpaka unamwamini, lakini wallahi muongo. Wanasema ukiona wazazi wanapiga ngoma, usilaumu watoto kucheza, malezi. Alikuwepo ustadhi mmoja, kila siku anamfukuza mtoto madrasa. Huyu mtoto alikuwa kila akija darasani amenyoa panki ile kiduku. Ustadhi asema, wewe unakuja kihuni msikitini, wewe hufai kuja hivi. Anamcharaza kidogo, nywele zikikuwa tena ananyoa tena kiduku. Na hata kama kuna mtu kaja nacho ansamehe, tunasema mfano tu. Ustadhi akaona hii kesi kubwa, akamwambia sasa babako akija siku akiwa haendi kazini niite niongee naye babako. Siku hiyo baba akawa hajaenda kazini, akampigia mwalimu, nasikia unanitafuta. Ambia naam, njoo nipo nyumbani. Akasema nakuja, tusaidiane kumlea huyu mtoto. Lakini baba alipofika, ustadhi alipofika kwenye nyumba ya baba, la haula, akamkuta baba mwenyewe ana bonge la kiduku kuliko la mtoto. Akamwambia ustadhi, nilikuwa nasikia unanitafuta, vipi bwana? Ambia naam, nilikuwa nakutafuta. Kulikuwa kuna jambo gani? Ambia nilikuwa nakuja kukusalimia tu, hamna jambo jingine la ziada tena. Atasema nini ufikiri? Niseme la mwisho au muda umeisha?
Dakika 5 bado, dakika 3.
Amefuata sunna ya baba yake. Kwa hiyo mtu ajitahidi sana amfundishe mtoto wake ukweli. Jambo la tatu, jitahidi kumfundisha mtoto wako asiwe na lugha za kuumiza kwa wengine. Asiwe na lugha za kuumiza. Waislamu unatizama mpaka dhilma. Usimfundishe mtoto wako niitie yule imamu bonge, niitie yule mtu mfupi, niitie dada wa kazi. Wanawachuoni wasema haya makosa. Usimfundishe mtoto maneno haya. Mwite dada wa kazi, kwani hana jina lake? Mtume anasema hawa wafanyakazi wenu, hawa ni ndugu zenu, hawa kaeni nao kwa wema. Kina Sayyidina Anas na wengine waliishi nyumba ya Mtume, utafikiri wanazaliwa humo, hakuna tofauti. Mtoto wako mwambie, na huyu ni mama yako mdogo, umheshimu sana. Siku miongoni mwa siku atazoea lugha ile, kisha yule mtu atakuwa ameacha kazi, atakuja pale nyumbani na watoto wake kusalimia, atasema mama, dada wa kazi kesha kuja. Hii ni lugha ya kuumiza, hii hairuhusiwi, hii hairuhusiwi kabisa. Tena wanasema lugha ya kuumiza inategemea we mama unavyowaita wafanyakazi. We dada wa kazi, we house girl, we house boy, we. Hizi lugha si nzuri, pamoja na kukaripia, pamoja na kukaripia. Yaani mtoto wako ukimtuma kitu, niletee kitu fulani, akikosea mwambie sio hicho babangu, niletee kile, usimkaripie. Lakini wewe nakutuma, uelewi, unaleta hivi. Wanasema huyu mtoto huyu anasoma kichwani. Aha, kumbe ukiongea na mtu ili apate kukuelewa lazima umkaripie, umpokee kwa sauti. Ukiongea kwa kawaida hawezi kukuelewa. Ndio unamkuta mtu yuko msikitini anabwata, anapokea tu, ndio keshazoeshwa hivi. Ni tabia za kuanza udogoni. Ndugu zangu wa Kiislamu, malezi ya watoto ni mlango mpana sana, ni mlango mpana sana na ni mambo mengi sana, lakini tukumbuke ya kusema, ukiona mtu ana tabia fulani ukubwani, asilia yake ni udogoni. Mlee mtoto wako awe na furaha ili apate kuja kuleta mtu mzima baadaye mwenye furaha. Mtoto sio mtoto wako peke yako, mtoto ni wa jamii nzima. Kwa hiyo jitahidi kuleta watoto wazuri, hasatan watoto wa Kiislamu. Tunamwomba Mungu atuwafikishe katika malezi, mimi na nyinyi kwa pamoja. Tupate adhana inshallah.